Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku yeye kaamua kulishughulikia hili swala la Whozu pamoja na Hamisa Mobetto.
Anamtetea dadake.
Na hapa kuna short video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Whozu pamoja na Fred VUNJABEI.
Yep.
Unajua kipindi Whozu anafanya interview na kusema kwamba Hamisa akatoa mimba ya Fred VUNJABEI, ndio maana Fred VUNJABEI akakataa kumwoa ule mwezi wa 6 tarehe 16. Fred VUNJABEI watu walihisi kwamba yeye ndo kamtuma Whozu aende akafanye ile interview alafu auzungumze vile.
Akaongee. Okay.
Unaona bwana. Sasa hapa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mwijaku bwana amekutanisha Whozu pamoja na Fred VUNJABEI, alafu akawa anamuuliza Whozu, una tatizo na Whozu una tatizo na Hamisa? Kwa nini uende ukamuongelee vile?
Okay.
At the same time tena tumetoka kukuletea ujumbe ambao aliweza kuandika Mwijaku kwamba bwana Hamisa msamee tu Whozu usimpeleke Oysterbay kama ambavyo alishauri Fred VUNJABEI, kwa sababu Fred VUNJABEI yeye bwana alishauri kwamba yule jamaa apelekwe, awekwe ndani, apelekwe polisi, akaseme ukweli kwamba ni nani aliyemwambia hayo maneno.
Hamisa. Okay. Awekwe ndani. Sawa. Okay.
Na pia hata kaka yake Whozu ambaye ni Frank Nozi pia naye amesema Whozu apelekwe polisi ili aweze kusema hayo maneno kaambiwa na nani. Na by the way mimi naweza nikasema VUNJABEI yupo sawa ye, kwa sababu anasema kwamba mimi nachoona Whozu apelekwe polisi kwa sababu anapoishi Hamisa ni karibu sana na Oysterbay na kituo cha polisi cha Oysterbay, au sio?
Okay.
Kwa waende kule alafu akazungumze ukweli na watu watoe shaka kwamba bwana, mimi nishawahi kumwagiza Whozu akazungumze upuuzi huo.
Kwa sababu atakuwa naamini kwamba
Na akasema kwamba na Whozu pia ana mchumba wake ambaye ni Tunda, mbona mimi sijawahi kumzungumzia?
yep. Yeah. Japo kina Juma Lokole anasema kwamba Tunda ikwaga ni mpenzi wake na Frank na Fred VUNJABEI kabla ya Whozu.
Kwa manake hawezi kumzungumzia.
Hawezi akamzungumzia, maana atakuwa na mboost. Kwa hiyo mambo ni moto sana. Kwa hiyo hapo kikweli Whozu alikuwa na maana image iko inaonekana Fred ndo kamtuma, kwa sababu yule anasema kwamba yule ni blaza yangu. Yaani alafu anakuwa anasema tu nini ni blaza yangu.
Namjua, tunajuana.
Sisi ni familia. Sisi mpaka ndugu, si kwaje kwaje, unaona. Kwa hiyo unajikuta yule Fred VUNJABEI anakuwa anaharibiwa image yake kwa sababu mtu anakuwa anamwambia alafu wanajua alitoa mimba ndio maana amempiga chini kumuoa.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo Mwijaku kaweza kuiposti.
Ndondo Cup oye!
Oye, Whozu.
Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Wewe una shida na Hamisa? Una shida na Hamisa? Whozu nakuuliza una shida na Hamisa? Fred.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Kijana ana shida na Hamisa?
Sikiliza nikwambie.
Mimi naitwa Biko,
Kwa nini usiwapatanishe?
Subiri.
ni brand manager wa K4S Security.
Whozu akiwa amekula vitu vyake, anafanya interview, watu wanaamini mimi nimemtuma Whozu.
Sisi huu ni mwaka wetu wa kwanza kuingia kwenye Ndondo Cup.
Whozu huyu hapa aseme nimewahi kumtuma, sijawahi. Huyu hapa.
Whozu tuambie.
Shida zao hazinihusu.
Kwa hiyo kama kampuni ya ulinzi hatuna maneno mengi sana
Fred anaye kukutuma?
Muulize huyu hapa. Mimi nimtuma nini?
zaidi ya kuhakikisha ulinzi kwenye michuano
Tatizo ni pombe.
Akila vitu,
hii,
Akila vitu.
anachakula vitu hivi.
lakini pia kuwakumbusha wadau wa ndondo kwamba ulinzi ni wa kila Mtanzania, sio watu wenye maisha ya juu au watu wenye maisha ya chini, lakini kila Mtanzania anastahili ulinzi, na ulinzi ambao tunafanya K4S ni kwa gharama
Anaanza kusema watu wanaamini mimi sikumtuma Whozu. Hao wana shida zao, ni wasanii. Mimi ni mfanyabiashara. I'm the smartest entrepreneur in Tanzania. Kwa sina haja kuanza kumtuma Whozu pumbavu. No.
Whozu, neno lako zuri, neno lako moja kwa Hamisa.
nafuu, kila Mtanzania anaweza kuafford. Kwa kusema hayo machache na kwa slogan ya ndondo ya.
Unampenda eh? Kama unampenda kama msanii mwenzi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema YOLA L, L O Yolo.
Yolo.
Anasema kwamba nilimuuliza Whozu una shida na Hamisa? Amesema tatizo ni pombe jamani. Ujinga wa mjinga hauwezi kuwa tatizo kwa mwelevu, ila ujinga wa mjinga ni tatizo kwa mjinga mwenyewe.
Msemo ya Kiswahili
Ujinga wa mjinga hauwezi kuwa tatizo kwa mwelevu.
kwa mwelevu, lakini ujinga wa mjinga ni ujinga kwa mjinga mwenyewe.
Anasema proud of you VUNJABEI big boss. Narudia tena, mwache Hamisa please.
Amwache Hamisa. Amwache.
Kwamba mwache Hamisa please, kwamba Hamisa mwache uwezo kumpeleka mahakamani.
Okay.
Unajua hapa anamwambia proud of you Fred VUNJABEI big boss, kwa sababu Nali amesema muulize.
Fred VUNJABEI.
Tuko hapa, tuko naye hapa Whozu.
Nilimtuma.
Nilimtuma akazungumze vile.
Okay.
Akasema yeye ni entrepreneur ambaye ni smart kuliko ma entrepreneur wote
Na ni Fred VUNJABEI.
Tanzania.
Kuna wengine wako tuko vizuri, sema tu ni Ile kujulikana inakuwa ni kazi.
Jina.
Japokuwa nakwambia yeye ndo yeye pamoja na Frank Knows ni watu ambao walianzisha kwamba inabidi tuanzishe biashara online, tuanze kuuza vitu hivyo, tuanze kutumia mitandao kuposti biashara zetu iweze kufika mbali zaidi. Kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuja na hiyo idea. Kwa hiyo unaona kweli of course wako vizuri. Mpaka sasa hivi unaona Fred ni mtu ambaye anasifika sana, ana pesa zake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Whozu kawa mdogo kama kidonge cha pitu. Pitu aka vidonge gani?
Vile vya kuzuia mimba zile kwa madada.
Dhambi.
Sasa kama mimba hujafikia, hujaamua kwamba nataka nipate mtoto sasa hivi. Hata wewe kwenye ndoa lazima ukishafikia, kwa mfano unajua unaweza uka mfano umepata mtoto halafu kwa kawaida itakuwa miezi 6 asibebe mimba, lakini kuna wengine inatokea system pale unashangaa anabeba mimba ndani ya ile miezi 6. Unaona, kwa sababu hata ile menstruation cycle inakata ndani ya miezi 6, hata kwa anaingia tena akiwa ananyonyesha mpaka ile miezi 6 ikisha. Sasa inatokea, lakini mle unashangaa unashiriki tendo na mke wako tena mimba nyingine, katoto bado kananyonya, mtoto yule anaweza kumdhoofisha. Kwa hiyo inabidi wao wanatumia dawa ili kuzuia asipate mimba. Kitaalam zaidi nitakuja nikuelezee sayansi, kwa sababu sasa tupo na Fred VUNJABEI, tuendelee nao
Huyu hapa mwingine anasema kwamba DC kubali tu Hamisa, eti alikuwa na Fred VUNJABEI.
yaishe. Inabidi akubali. Huenda lakini alikuwa out kwa sababu hata mwenyewe Fred nani Mwijaku alikuwa anaandikaga sini nini shemeji, mara Fred VUNJABEI akimwona wanakuwa wanaandika andika caption fulani vya kuonyesha kwamba wana mahusiano.
Leo jamaa kwa vile kawa mpambe wake anakataa.
Anakataa kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba mwanamke kutoka na mwanaume ni kawaida, tena akafunguliwa na bonge la duka. Hata wewe mbona ungekubali tu.
Whozu alisema hivyo bana kwamba hadi ile duka lile la Hamisa. Ulizeni duka kafunguliwa na nani? Fred ni mtu ambaye akimpenda mwanamke anamtimizia kila kitu. Anamfungulia duka, anafanyeje? Ile duka lifunguliwa na Fred VUNJABEI. Wanasema Whozu alikuwa na hiyo siku kwa pombe. Alikuwa kumbe sio yeye.
Fred VUNJABEI anasema ni pombe, alikuwa amelewa.
Kwamba alikuwa sio yeye pale kwanza naongea ni pombe. Lakini alikuwa ile kwa bana alikuwa hajalewa bana. Ukimwangalia hapana. Ile interview ile alikuwa hajalewa, alikuwa fresh kabisa.
Wewe unakataa?
Alikuwa fresh kabisa. Yaani kama ndo style yake ya kulewa na kwa hivyo. Unajua kuna wengine kila mtu ana style yake ya kulewa. Kuna mwingine anakuwa ndwanga kabisa, yani akiwa anaongea unaona hapa kalewa. Lakini Whozu sikio alikuwa fresh kabisa, na maana mtu ambaye yuko smart anaulizwa kitu anajibu vizuri nini. Unaona?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ukweli hiki kimbilikimo hakina mziki wowote hapo kilipo, kina force kiki tu. Huyu mwingine anasema kwamba Shibo kama kawaida yake. Huyu mwingine anasema kwamba imeisha hiyo, nimepata amani ya moyo sasa. Sasa kwamba hapo umeongea tayari ishapenya, atajibu nini sasa? Sasa kwamba dadi si ni mmoja tu, Jack Boy. Huyu mwingine anasema kwamba Whozu kamewekwa mtukati na kakake Mobeto, kawa mpole kama sio yeye aliyekuwa anamchamba Hamisa aliyetoa mimba ya Fred VUNJABEI. Kawa kweli mpole.
Hapo katulia kabisa. Alafu unajua unakuta ni Fred paka anamwezeshaga, unajua ndo manager wake sijui pia ya too much money ile ndio waga si Fred VUNJABEI.
Ndio CEO wa Too Much Money.
Na alafu yule kijana naye yumo mle. Kwa hiyo inakuwa ni sawa Limondi linamwambia hey, boss umeongea ukweli. Nilikutuma. Kwa hiyo sasa wewe ni boss hapo, nitaongea nini hapo? Jack nichezea mabata akaniambia kwanza leo nakufuta kazi. Nakufuta hapo kwenye mkataba wako, naenda kuterminate, naondoa kabisa. Kwa hiyo lazima uheshimu.
Umeingia saa kwamba akajaenda jando wako, achana nako kamwanaume kabaya kuliko hata Karima Story. Kwendra anasema kwamba ole wako umtaje tena Mobeto kwenye upuzi wako Whozu.
Timu Hamisa wamefly.
Acha.
Wamefly sana.